Kuaje na kuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare video ambayo anaonyesha location hapa ikiwa ni bado yupo London akiendelea kuenjoy maisha na firstborn wake, akiendelea kuenjoy maisha na mme wake kipenzi Shakibi. Video hii bana imekuja ikazungumziwa na watu mbalimbali. Ni moja ya video ambayo Zari the Boss Lady anatuliza mawazo na kipenzi chake kile ambacho kinaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii. Amezungumzwa sana, amesemwa sana siku ya leo Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ameweza kushare moja ya video akila bata batani kuku bandani akiwa na mume wake wakikisi, wakikumbatiana, wakicheza, wakifurahia maisha wakiwa zao huko London. Sasa baada ya kuposti video hiyo, Juma Lokole naye amekuja kutia neno kwenye moja ya video hiyo. Hebu tazame kwanza video hii hapa, tukirejea tutakuja tusome nini Juma Lokole ameandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada ya video hii. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo imepostiwa na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, lakini Juma Lokole yeye alikuja akasema kwamba yani wamegoma kwenda kwenye show na bado wanazurura London, akaweka emoji za kulia. Yani wamegoma kwenda kwenye show na bado wanazurura London, akaweka emoji za kulia. Ningekuwa mimi ningewapandisha hata guta warudi makwao. Yani yeye ndo angekuwa ni promoter, angewapandisha hata guta ili waweze kurudi makwao, kisha akamalizia emoji za kulia. Yani promoter kimfano ndo angekuwa ni Juma Lokole, basi sasa hivi angekuwa kwenye guta wanarudi makwao. Sasa baada ya posti hiyo Juma Lokole kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram, maoni yamekuwa ni mengi sana, na wewe nakusii dondosha maoni yako hapo kwenye uwanja wa komenti ukizungumzia moja ya video hiyo na ujumbe ambao ameuandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini kama itoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba kwani huyu kibenten wake hana kazi nyingine ya kufanya, kazi ni kumpakata Bituska tu. Yani huyu kibenten wake hana kazi nyingine, kazi ni hiyo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anakula hela boss lady yenye kazi yake moja tu, kujituma 6 kwa 6. Anakula pesa ya boss lady, yeye kazi yake ni moja tu, kujituma kwenye 6 kwa 6. Lakini huyu akasema shenzi kabisa. Lakini huyu akasema kwamba wacha wivu wewe. Lakini huyu akasema kwamba nashangaa sana mimi jamani, wallahi tena anashangaa sana huyu kijana. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari ana roho mbaya sana, yani kama mimi ndo lady ningemchamba kweli kweli. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba haya sasa tukuulize wewe mwanamke, mfano usikie mwanao mwenye miaka 19 ana mahusiano na boss lady mwenye miaka 36, utamwambia amwache? Zingatia hapo kwenye boss lady. Kimfano sasa wewe unayelalamika na kusema kwamba Zari sijui nini na nini, kimfano kijana wako ukasikia anatembea na boss lady wenye miaka 36, afu yeye kijana wako ana miaka 19, je, ungemwambia amwache? Alafu zingatie hilo neno boss lady. Lakini huyu akasema kwamba we tunaanzaje kumwambia? Lakini huyu hapa akasema kwamba namwacha awe naye tu bora. Lakini huyu hapa akasema kwamba afanye amefeki alete hela nyumbani, afanye amefeki alete hela nyumbani. Lakini huyu akasema kwamba zingatia kwenye boss lady. Lakini huyu hapa akasema kwamba Amwache ili iweje sasa? Wapendane zao huko, kikubwa alete hela tu. Unaambiwa amwache ili iweje sasa, wapendane zao huko, kikubwa alete pesa. Kwa kumbe Shakibi yuko sawa. Lakini huyu hapa akasema kwamba hata Mtume Muhammad alikuwa na miaka 25 stili alimuoa mkewe kamzidi miaka tele, soni suna ya mtume hiyo. Acha Shakibi ya enjoy na shugamami wake, umri sio namba. Akaweka emoji za kucheka. Kwanza tulikubaliana uzee mwisho Chalinze mjini kote ni hani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Zari anajizalilisha mwenyewe tu, akaweka emoji za kucheka, alafu anazidi kujishusha thamani, ni vile tu hiyo miaka imeshindwa kumsaidia hata maarifa kidogo. Akaweka emoji za kulia, yani ni anazeeka vibaya. Lakini huyu hapa akasema kwamba nyie hata Zari na 1978 na Shakibi 1992, akaweka emoji za kulia. Gigi watu wetu yuko wapi jamani? Lakini bilionea wa mchongo huyu. Unaambiwa Zari the Boss Lady ni bilionea wa mchongo. Malaya bora hata Monde alivyomwacha ni malaya sana. Lakini huyu hapa akasema akaweka 1978 jumlisha 1992 akaweka emoji ya tango da we. Lakini ila Zari ni drama queen. Lakini huyu hapa akasema kwamba nalia na huyo kaka yupo romantic kama robot. Nalia na huyo kaka yupo romantic kama robot. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.